Story.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi wa ala jami'i ummatihi minal mu'minin wal muslimin wa alayna ma'ahum wa ala jami'i ibadillahi salihin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Wapenzi watazamaji wetu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Furaha na pembejeo jengine kwa kukutana tena katika barnamiji yetu ambavyo tulikuwa tumeanza kwa visa vya mitume. Wakati huu bado tuko katika masalio ya kisa cha Nabii Allah Zakaria. Zakaria, kama nilivyowaambia, ana uhusiano mwingi wa karibu baina ya yeye na famili ya Nabii Isa. Nabii Zakaria, ambapo kisa chake au visa vyake vimezungumzwa katika Qur'an, ametajwa Nabii Zakaria na Qur'an mara 8. Ametajwa mtume huyu katika surati Ali Imran mara 2, akatajwa tena katika surati Al-An'am. Hii surati Ali Imran ni sura ya 3, wale ambao wanafuatilia Qur'ani. Sura ya 3, Nabii Zakaria katika aya za kina 37 kwenda mbele ametajwa mara 2. Nabii Zakaria amekuja tena kutajwa katika Qur'an katika sura ya 6 ambayo yaitwa Suratul An'am, sura iliyozungumza juu ya wanyama. Nabii Zakaria akaja tena kuzungumzwa katika surati Maryam. Surati Maryam, Maryam huyu ni Maryam mamake Nabii Isa. Sura ya 19 katika Qur'ani ni sura ya Maryam, katika sura ndefu ziliomo ndani ya Qur'an. Baada ya hapo tunampata Nabii Zakaria amekuja kutajwa tena katika Suratul Anbiya, sura ya mitume. Nafikiri hii ikiwa ni sura ya 21. Kwa hivi katika kutajwa kwake, kama nilivyowaambia, kuna uhusiano mwingi kama tutakavyouona baina ya Zakaria na famili ya Nabii Isa, mtume huyu ambaye ni mashuhuri mkubwa sana katika mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu nilichowaambia mapema ni kwamba Zakaria na Imran walioa sisters. Tufahamiane, twende taratibu kwa makini. Nairudia hii ikae katika mawazo yetu. Zakaria mtume wa Mungu huyu na aliyekuwa mwalimu wa kundi la Bani Israeli. Kulikuwa na mzee Imran. Mzee Imran alikuwa ni imam na ni mtu ambaye alikuwa msomi, ambaye alijitokeza kama mwalimu mkubwa wa wana wa Israeli wa wakati huo. Hawa walipofika wakati wa kuoa, Zakaria akaoa msichana ambaye ni dadake mke wa Imran. Mashekhe wawili, ambapo kwa cheo Zakaria ni mtume wa Mungu zaidi, ni cheo cha kibinadamu kikubwa hakina juu yake. Huyu Imran alikuwa ni mwalimu na ni kiongozi, hata wamwita alikuwa rais wa maeneo yale ya watu hawa. Sasa nini kimetokea? Nini uhusiano wa Zakaria na Nabii Isa hapa? Zakaria alimuoa bibi ambaye ni dadake mke wa Imran. Mke wa Imran na mke wa Nabii Zakaria walikuwa ni masisters. Na ikariri tena kwa sababu fumbo liko hapo. Huyu mwanamke aliolewa na Nabii Zakaria hakuwa mzazi kama nilivyoeleza namna Zakaria alivyomweleza Mwenyezi Mungu juu ya tabu hii. Ameishi naye miaka 30 huyu mwanamke akawa hazai. Nabii Zakaria akaendelea kuwa mtu mzima sana sana sana. Katika waliosema habari zake waandishi wa maisha ya Nabii Zakaria, kuna waliosema kwamba alifika miaka 120 hajapata mtoto. Upande wa pili, shemegi yake ambaye alikuwa ni mke wa mzee Imran, huyu mwanamke ndiye aliyemzaa Mariam. Huyu mwanamke ndiye aliyemzaa Mariam, kama wanavyomwita watu wengine Mary, ambapo sasa baina ya Mariam na mke wa Nabii Zakaria ni mtu na khalati yake, ni mtu na mamake mdogo. Wakakulia, Nabii Zakaria akahusika katika jambo lililotokea kwamba yeye ndiye atakayekuwa mlezi wa Mariam. Vipi? Mwenyezi Mungu sasa atuambia katika sura ya 3 aya ya 44, Mwenyezi Mungu atuambia habari ifuatayo: dhalika min anba'il ghaib. Aambiwa Mtume Muhammad ya kwamba Muhammad, hizi ni habari za siri ambazo ulikuwa huzijui. Nuhihi ilaika, tunakuletea hizi habari. Habari za Nabii Zakaria, mambo yaliyompata na mambo yalivyoendelea, baadhi yake ni kisa hiki. Muhammad, wewe hukujua habari hizi, ni habari za siri, twakuletea habari hizi, utakuwa utawaeleza umma mambo yanatokea kwa mitume wenzako waliotangulia. Hili ni jambo la kwanza ambiwa Nabii Muhammad. Jambo la pili, wama kunta ladaihim, Muhammad, hukuweko wakati idh yulquna aqlamahum, walipokuwa watu wametoka kwenda kupiga kura, Ayuhum yakfulu Maryama, nani atakayemlea Maryam? Huyu ni mtume wa wakati, Imran ni shekhe wa wakati. Sasa baada ya mzee Imran kufa, kwa kuwa alikuwa ni mwalimu wa Bani Israel, alikuwa ni mtu mheshimiwa sana katika kundi la famili hii. Alipokufa akambakisha Maryam kuwa msichana yatima. Msichana yatima hawezi kuachwa tu hivi, babake amekufa tukamwacha tu barabarani au tukamwacha tu akihangaika hangaika. Ni lazima huyu mtoto apate malezi ya kisawasawa. Mzee Zakaria akakumbuka, akawaambia Bani Israeli, nipeni mimi Maryam nimlee, kwa sababu huyu Maryam kwangu atakuwa very comfortable, kwangu atakuwa katika amani na salama na wema mwingi, kwa sababu mimi mke wangu ni ndugu yake mamake, kwa hivyo atakuwa yuko katika nyumba yao. Ametoka kwa mama mdogo, amekuja tu kwa mama mkubwa, nipeni mimi. Bani Israeli wakakataa. Tusikizeni uhusiano unaokuja baina ya Zakaria na Maryam. Maryam huyu ndiye mamake Nabii Isa. Sasa ikawa holoholo, kelele la fujo zikawa zatokea. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia, wama kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum, hukuweko watu walipokuwa wakipitisha votes zao, ayuhum yakfulu Maryama, nani atakayetokea kumlea Maryam. Alipokuwa Nabii Zakaria amekataliwa, watu wote hawakumkataa kwa sababu alikuwa ni mnyonge, wala kuwa ati alikuwa dhaifu au alikuwa la. Kila mmoja katika umma huu kwa heshima waliokuwa wakimuheshimu mzee Imran babake Maryam, ikawa waliona kwamba kila mmoja achukue nafasi ya kumlea yeye huyu binti ya mzee Imran. Ulipotokea mashindano, Mwenyezi Mungu atupa habari mambo yaliyotokea. Wama kunta ladaihim Muhammad, hukuweko kwa watu hawa, idh yulquna aqlamahum, wakati walipokuwa wakitia vote zao, wakipiga kura. Sisi tunalolijua katika mambo ya kura mengi ni watu kupigania uongozi. Huyu atakalile, yule atakalile, waache wachaguliwe na watu. Yule apenda lile, yule atakalile, waache wachagulie na watu. Lakini kwa umuhimu, hizi ndio tabia ambazo tumezikosa katika maisha tunayoishi. Kwa umuhimu ya malezi haswa ya mtoto wa kike, ataka kuhifadhiwa, ataka kuelimishwa, ataka kwa sababu dunia ilivyoripukia watoto wa kike mpaka leo tuna visa hivi, hatujajua namna ya kuvitatua. Tumefika tulipofika, makubwa ambayo tumewaza na yakawa yafaa ni kwamba hata akiwa na mimba, wacha tu watafanya mtihani wake. Haya ni maneno yazungumza na watu, hawaitwi wadogo, waitwa viongozi, waitwa watakavyoitwa, lakini uamuzi, wacha tu watoto wa kike wachefuke. Ikiwa mambo yanzidi sana, si ni mtihani wake, tutapeleka watu hata kama hiyo siku ndio siku yeye wazaa, tutapeleka watu kwenda kumfanyia mtihani. Ehe, baada ya mtihani, huyu ni mtoto ashachefuliwa, ni mtoto ashaharibiwa, ni mtoto amesokoteka, amechanganya changanya katika maisha yake, Hajui atafanya nini kuheka heshima ya wanamke wake. Sasa kwa sababu hiyo Nabii Muhammad anatolewa visa hivi na vilivyoenea vya mitume wenzake waliopita, wamekusanywa listi nzima. Kisha akaambiwa fabihudahu muqtadi, fuata mwendo wa mitume wenzako. Ndio ikachomoza kuona utume wa Nabii Muhammad ulikuwa kwa wakati mfupi amefanya mambo makubwa makubwa, kwa sababu yeye katika Qur'ani hii tunayoisoma alimiminiwa visa vya mitume 25 ndani. Cha Ibrahim ni hiki kwa kadhia kadha na kadha na kadha, cha Nuhu ni hiki kwa kadhia kadha na kadha na kadha, cha Zakaria ni hiki kwa mambo kadha wa kadha. Sasa lililohusika katika darasa yetu ya leo, ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum, hukuweko Muhammad wakati watu wameungana kupiga kura. Si kura ya kutaka cheo, si kura ya kutaka urais, si kura ya kutaka useneta, si kura. Ayuhum yakfulu Maryam, huyu mtoto amefiliwa na babake na ni mtoto wa kike. Sisi ndio wahisani wa babake, sisi ndio wanafunzi wa babake, sisi ndio tulioongozwa na babake mzee Imran. Kwa hivi ayuhum yakfulu Maryam, nani leo atakayekuwa na utaratibu ufao kumlea Maryam? Mambo yalitoka hivyo katika jambo ambalo sisi tuko tayari kuishi na watoto, lakini hatuko tayari kuwalea. Malezi ni kitu tofauti, kukaa na mtoto ni mambo tofauti. Sisi twaishi na watoto by 6, 6:30, pengine juu zaidi huko kina saa 11 tushatoka majumbani, na watoto nao watoka wenda pahali waambiwa ndipo watakapopata ilmu. Kutoka saa 12:30, saa 1, saa 2 wanapopigiwa kengele ya kuwa sasa mumeingia, mpaka watoka saa 11 jioni. Malezi ya hapa katikati hakuna baba wala mama anajua nini chaendelea. Ndio kukaja suluhisho ya kwamba hata akipata mimba musijali, bado atafanya tu mtihani wake. Hivi ndivyo mambo yalivyo. Twakubaliana sasa sote kwamba watoto wa kike wanaharibiwa, watoto wa kike wanahashiriwa, watoto wa kike wanafanyiwa kila siku gazeti, kila siku habari, kila siku huyu sasa tumepata huyu alichafuliwa na mjomba wake huyu. Twasikitika sana kuwa sasa mambo haya yamekuwa family ndio yahusika zaidi. Maana yake yakishakuwa ni mambo ya mjomba, yakishakuwa ni mambo ya babake, outsiders mwazungumza nini? Waache wenyewe watakata shauri, kama atakuwa akizaa yeye na mamake, kama yeye atakuwa akizaa pamoja na hivyo mambo ya kisampuli namna hiyo. Lakini Muhammad mtume huyu wa mwisho aambiwa na Mwenyezi Mungu, wama kunta ladaihim, hukuweko Muhammad idh yulquna aqlamahum, wakati watu wanapiga kura, ayyuhum yakfulu Maryama, nani yule atakayemlea Maryam? Nabii Muhammad ametangaza yoyote yule katika hii dunia atakayepata mtihani wa kumlea mtoto wa kike, akamlea mtoto wa kike, akamfundisha heshima na adabu, akamkuza mpaka naye akawa smart, akampelekwa kwa mume wa halali, huyu mtu Nabii Muhammad asema mimi na yeye katika pepo ya Mwenyezi Mungu tutakuwa majirani. Hivyo mtu atakuwa jirani na mtume kwa kumhifadhi mtoto wa kike.
1 2. Nabii Muhammad asema, wacha habari ya mtoto wako kulea mtoto wako, wacha habari ya kulea mtoto wa nyumbani kwako, mtoto wa shemegi yako, mtoto wa mke wako. Mtume Muhammad amekuja kwa sababu ameambia fabihudahu muqtadi, fuata walivyokwenda mitume wenzako, waeleze watu umuhimu wa maisha ya mtoto wa kike. Asema Nabii Muhammad, man ibtuliya min hadhihi albanati bishaiin, yoyote aliyepata mtihani wa mtoto wa kike, ikiwa ni mtoto wako, ikiwa ni mtoto wa dadako, ikiwa ni mtoto wa mjomba wako, ikiwa ni mtoto wa ami yako, yale mambo ya kifamili. Sasa Mtume atutoa katika majumba, atutoa katika famili kwenda kuangalia matatizo yaliyoko juu ya watoto wa kike. Manibtulia, yoyote yule atakayeonjwa, atakayefikishiwa mtihani, min hadhihi lbanati bishaiin, kwa yoyote katika hawa watoto wa kike. Sasa mtoto wa kike wakati huu aweza kuwa wajirani yule yule mzaa mambo mengine. Wamesimama kina Zakaria kwa ukali hapa, watu wanakwenda kupiga kura. Ushasikia kura ya watu kwa sababu ya malezi ya mtu, tena mtoto wa kike ambaye siku hizi katakuwa tu Mtume Muhammad ametutoa sasa katika majumba, tunakwenda kuangalia mtoto wa kike aweza kuwa sekretari wako, aweza kuwa sekretari wa bosi wako. Mtoto wa kike aweza kuwa jirani yako, aweza kuwa mtoto wa yoyote mwanadamu mwenzako. Basi manibtulia, ukimuona yule msichana tayari ni mtihani wa jukumu juu ya maisha yake mema. Yoyote yule atakayesimama, manibtulia min hadhihi lbanati bishaiin, yoyote atakayepata mtihani wa kujiranika, wa kufanya kazi, wa ukoligi kazini, wa popote popote palipo, akamcha Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mtoto wa kike huyu, akamuhifadhi, akamfundisha yafaayo, akampa adabu ya misingi, mtoto wa kike akasimama mwenyewe. Mtamuona Mariam, tutazungumza. Watu leo wampigia kura mamake, tutamuona Mariam mwenyewe atakavyokuwa. Huyo mtu huyo na manabii wa Mwenyezi Mungu watakuwa katika mtaa mmoja. Wapi? Kule peponi. Sasa aambiwa hukuweko Muhammad wakati watu wakipiga kura, mji wapiga kura, mji wapiga kura. Nini? Kuna nini? Kiongozi gani? Hapana, hakuna cha kiongozi. Kuna msichana ni yatima, hana baba, eh? Nani atakayempa huyu maongozi ya baba aweze kushika dunia kwa salama? Kwa hivi ayuhum yakfulu Maryama, nani atakayeweza kumlea Maryam? Wama kunta ladaihim idh yakhtasimun, hukuweko Muhammad wakati watu wameanza kugombana na kuteta, si wewe ni mimi, hapana ni mimi, mimi. Zakaria awambia, nipeni huyu mtoto nimlee mimi, kwangu ana mamake, mke wangu ni dadake mamake Mariam. Aambia hapana mzee, tutapiga kura. Kwa hivi mambo yalivyokwenda na misukumano yaliyotokea, kafalaha Zakaria, kura ikamuangukia. Fatakabalaha rabbuha, Mwenyezi Mungu akakubali dua zilizoombwa kumwombea Mariam, na tutaona namna mamake alivyosimama kidete. Fatakabalaha rabbuha biqabulin hasanin, Mwenyezi Mungu akamkubalia mamake Mariam makubalo mazuri. Wa ambataha nabatan hasanan, akakuzwa akalewa huyu kwa malezi mazuri. Wakafalaha Zakaria, Nabii Zakaria akashinda kura. Katika kupigwa kura, Nabii Zakaria ndiye aliyekuwa mshindi. Nani atakayemlea Mariam?
Wakafalaha Zakaria. Qurani yatuambia aliyeshinda ni Zakaria ambaye ni nabii wa wakati na ndiye aliyemlea. Wacha tusimame kidogo, angalau tupate pumzi za kuyasemea mengine, tutakutana.